Viongozi wa Yanga wameandaa utaratibu wa kuwasafirisha mashabiki kwa kutumia basi kuelekea Rwanda, ambapo tutashuhudia mchezo wa El Merreikh na Yanga ligi ya mabingwa barani Afrika. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amewachana Yanga akisema Yanga wanaiga idea yake, kwa maana Ally Kamwe alisikika alisema kwamba viongozi watasafiri kwenye mabasi, na AHMED ALLY msemaji wa Simba huaga ni desturi yake kusafiri kwenye mabasi na mashabiki, anasema wazo ameigwa. AHMED ALLY ameandika hivi: nilianzisha utamaduni wa kusafiri na mashabiki nje ya nchi kwa kutumia basi, naambiwa nyuma mwiko wameiga. Endeleeni tu kutumia akili yangu na endeleeni tu kukaa kukopi mambo ya Simba. Siku nikiacha kufikiria mtalia sana. Lakini Privadinho amemjibu AHMED ALLY msemaji wa Simba kwamba huu utamaduni wa kusafiri na mashabiki kwa kutumia basi Yanga walianza kitambo. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, ameandika hivi: Mzee Luis Sendeu alisafiri sana na mashabiki na mabasi. Jeru Muro alisafiri na kombe na mashabiki hadi Rwanda. Anton Nugazi alisafiri na mashabiki kwenda Ndola 2018. Mfikirwa na mimi tulienda DRC Congo. Huyu naye kipindi cha nyuma kasafiri sana na mabasi yetu. Sasa sijui anasema tumeiga nini. Hii ni nukuu ya Privadinho akimchana AHMED ALLY msemaji wa Simba, ambaye alisema kwamba kusafiri na mabasi Yanga wameiga utamaduni huo, walikuwa hawana. Ally Kamwe alisikika alisema kwamba kwenye basi watakuwepo viongozi wa Yanga, lakini kwenye pipa lile, yaani ndege, watasafiri ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi likiongozwa na kocha Gamondi, lakini viongozi wa Yanga wote kwenye mabasi pamoja na mashabiki. Utamaduni huu wameiga kweli au vipi?